Na jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa makala yetu ya Goodwill and Humanity Foundation, leo tumetembelea katika kata ya Mabokweni jijini, katika kata ya Mabokweni mkoani Tanga, ambapo tumemtembelea binti Amiri katika kijiji hichi, lakini tumekuta binti Amiri anaishi katika mazingira magumu, yeye pamoja na ndugu yake. Ana ndugu yake wa kiume huko ndani ambaye ni mgonjwa, wao ndio wanasaidia na wawili, mume hana mke, mke hana mume. Kwa hiyo wanasaidia katika hali ya dhiki sana, katika shida.
Ngumu kabisa.
Nyumba anayolala kama unavyoiona, nyumba iko taabani kabisa, nyumba imechakaa, mvua inaingia umo, jua linamulika umo.
Ingia ndani, jua laingia humu.
Kwa kweli mazingira wanaishi mazingira hatarishi. Sasa leo tumekuja mbele yenu kwa yoyote yule ambaye ataweza kuwasaidia aweze kuungana nasi katika kuhakikisha hawa wazee wanapata chakula, hawa wazee wanapata mavazi, hawa wazee wanapata vitanda vizuri na magodoro mazuri. Nitumie fursa hii nimwache kidogo mama kidogo aweze kujieleza binafsi shida zake, azungumze mwenyewe anataka nini kwa Tanzania. Mama, jitambulishe jina lako na uko wapi na unataka nini wewe?
Hoi kabisa, sina baba, sina mama, sina mume. Mume wangu alikufa. Na ndugu yangu ni mbovu kwa kutuhudumia, hatuna nyumba yaanguka. Sasa nimekwama ile mbaya,
Mama,
nataka nihudumie nyumba yangu kwanza, nyumba ijengwe, nyumba yaanguka, mja ni nyumba.
ifanywaje nyumba yako mama? Sawa sawa. Chakula mama unapata wapi?
Chakula mimi sipati chakula mpaka kwa binadamu wenzangu wanipe hela ndipo nipate chakula, na naishi kwa kusaidiwa saidiwa tu.
Sawa. Kwa unaishi kwa kusaidiwa saidiwa kwa kuombao. Okay. Okay. Basi mama pole, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Bila shaka Watanzania na wasiokuwa Tanzania wanafuatilia, wako wafuatiliaji wa makala yetu kama hii, basi bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataguswa. Na bado tunaiomba jamii iweze kusaidia nguo, hata nguo tulizoona bado tunaona nguo ni chakavu, hauna nguo nzuri.
Amina, amina, amina. Nguo pia sina, sina nguo haswa, nguo zilikwisha zote baada ya kufa mume wangu, basi nimebakia hivi hivi mpaka hivi navaa haya matambara.
Okay. Mungu atakufariji, Mungu yuko pamoja na wewe, na sisi tuko pamoja na wewe, na Watanzania wote wako pamoja na wewe, na binadamu wote.
Ya mikojo ya hapa na hapa, dakika 3 maradhi mikojo tayari. Ni mimi na.
Goodwill na jamii.